Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine tena ya Jumatatu leo tarehe 10 ya mwezi wa 7 ambayo tumepata kibali cha kushiriki katika hii Morning Glory ya mwezi huu wa 7. Kipekee kabisa napenda niwakaribishe basi katika ibada hii nzuri kabisa tunapoanza na Mungu Jumatatu hii, na tuendelee kujifunza na kuomba na kujifunza kutoka kwake. Basi naomba tuombe kwanza, then alafu tutaendelea. Nimshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunakubariki, tunakutukuza. Asante kwa ajili ya siku njema ya Jumatatu ambayo umetupa watoto wako, ukituamsha salama Bwana, tukiwa na nguvu na afya. Asante kwa wakati huu Bwana ambao Mungu tazama, tupo katika wakati huu Bwana kwa ajili ya Morning Glory, kusikia kutoka kwako Bwana kupitia Roho yako Mtakatifu. Asubuhi Bwana tunakualika Roho Mtakatifu ukaseme nasi, ukatufundishe, ukatuongoze Jehova katika kulijua neno lako. Nami Bwana mtumishi wako najiweka mikononi mwako, naomba Bwana ukanitumie kama chombo, ukapitishe maneno yako ambayo nataka kusema na watoto wako asubuhi ya leo. Ninalibariki jina lako na kutukuza, ni katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa nipende kumshukuru uongozi wa kanisa, Dr. mchungaji wetu Dr. Huruma Nkone pamoja na uongozi wa kanisa kwa kuniruhusu kupata fursa hii ya kushirikiana nawe maneno ya Mungu katika Morning Glory siku ya leo. Ni heshima kubwa, najua si kila mmoja anaweza kustahili, lakini nashukuru sana kwa heshima hii na fursa hii ya kumtumikia Mungu katika madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe. Basi leo tutakwenda kujifunza, najua tupo katika mwezi huu wa 7 ambayo msisitizo mkubwa unakaziwa katika utoaji. Na jana wakati tupo kanisani, mchungaji kiongozi Dr. Huruma Nkone alifundisha somo kuhusu aina 7 za sadaka. Na katika wiki hili lote tutakuwa tukifaka msisitizo katika utoaji, tukizifafanua, tukizipitia aina hizi 7 za utoaji. Na nikutie moyo tu, tuende kwa pamoja tukijifunza na tuendelee kukua katika kumtumikia na kumtolea huyu Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi neno letu la msingi la mwezi huu linatuongoza, na kama tunafahamu ni kutoka katika ile Wakorintho wa pili sura ya 9 na ule mstari wa 7. Napenda tu kusoma kwa ukiwa ni neno la msingi, Korinto wa pili sura ile ya 9 na mstari ule wa 7. Tutakwenda kusoma tuanzie ule mstari wa 6. Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, na apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Lakini ule mstari wa 7, kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Kwa hiyo msingi wa neno letu ni kumtolea Mungu kwa moyo wa ukunjufu, a cheerful heart. Huu ndio mstari wa mwezi ambao unatuongoza katika mwezi huu wa 7 katika kumtolea Mungu. Kwa hiyo anasema kwamba si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu. Kwa hiyo neno kubwa tunalipata hapa ni hali ya moyo, how you give. The giving is coming from the heart. Na moyo Mungu anaoangalia, it's a cheerful heart. You must be celebrating. You must be enjoying to give to God. I think huo ndo msingi ambao tunajengewa katika utoaji. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nirejee kwa utangulizi tu, kwa nini tunatoa, tunamtolea Mungu. Kwanza, Mungu mwenyewe ni mtoaji wa kwanza. Yeye ndo alitutoa, alimtoa mwana wake pekee Yesu Kristo. Kwa hiyo Mungu mwenyewe, ile Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee. Kwa hiyo Mungu anaanza kwa kudemonstrate his love kwa yeye kwanza kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi kwa sababu tumeumbwa katika image yake, ni mfano wa Mungu, kwa hiyo tunafanya yale ambayo Mungu yanamreflect. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtoaji wa kwanza na aliye demonstrate utoaji ni Mungu mwenyewe, Na yeye pia anatuagiza tumtolee. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kikubwa ambacho tunakifanya, kwa nini tunatoa sadaka, kama alivyosema mchungaji jana, lakini maelekezo naomba niulize tena, kutoa au sadaka ni ibada. It's a worshiping God. Bwana Yesu asifiwe. So ibada yote unapotoa, you worship God, unamwabudu Mungu. Na hii utoaji wa sadaka tunaona katika Agano la Kale, lakini katika hata rituals mbalimbali za kitamaduni pia kuna swala la kutoa ambapo unakuwa kumefanyika pale ili kukamilisha ibada. Kwa hiyo na sisi tunapokuwa tunamtolea Mungu tunakamilisha ibada yetu kwa kuworship Mungu wetu. Kwa hiyo siri kubwa kwa nini tunatoa sadaka ni kwa sababu ni sehemu ya kumwabudu Mungu. It's a act of worshiping. Lakini sababu nyingine ni honoring God, ni heshima kwa Mungu ambayo tunakuwa tunamwamini Mungu. Nafikiri tulisoma jana ile Mithali 3 ule mstari wa 9 kwamba utamheshimu Mungu kwa mali yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niende moja kwa moja kwenye hizi aina ya sadaka. Kwa wiki hili mimi nitapitia sadaka zile 4 za mwanzo, na the other wiki tutaongelea the remaining mpaka kufikia zile aina 7. Bwana Yesu asifiwe. So sadaka ya kwanza ambayo inatajwa hapa ni sadaka ya limbuko au wanaita first fruit, ambayo sadaka hii ni kutoa ile sehemu ya ile limbuko la kwanza, mazao ya kwanza unayatoa kwa Mungu, ambayo hii inaonyesha kwamba ni ukarimu. You honor God, unaheshimu kwa sababu Mungu ndiye aliyekupatia kufanikiwa kwako, weza kwenye biashara au shambani kwako, popote kile. Kwanza kabla hujala wewe unampa heshima kwa kumpa Mungu. You recognize and you appreciate kwamba Mungu ndiye aliyekupatia nguvu hiyo ya kupata hicho ulichokipata. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome ile Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 17. Kumbukumbu la Torati 8:17. Naomba niende kwa haraka hapo. Kumbukumbu la Torati 8:17, tanzia 17 na 18. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uweza wangu na uweza mkono wangu ndio ulionipa utajiri huo, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowaapa baba zako kama hivi leo. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni Mungu alikuwa anaongea na wana wa Israeli akiwakumbusha kwamba atakapokuwa wamefanikiwa, ng'ombe zimeongezeka, wanakuwa na fahari kubwa, wasije wakamsahau Bwana Mungu, kwa sababu yeye ndiye anayekupa nguvu ya kupata utajiri, wala si kwa sababu ya nguvu ya mkono wako au kwa sababu una akili nyingi au kwa sababu ya connection ulizonazo au kwa sababu ya nguvu na maarifa na ujanja mwingi ulio nao umeweza kupatia, lakini ni kwa sababu yuko Bwana ambaye anakupa nguvu za kupata utajiri. So you recognize God. Kwa hiyo ile first fruit inaonyesha ukarimu na kumwabudu Mungu na kumshukuru kwamba yeye ndiyo amekusaidia kupata whatever you get, kama ni kazi au kama ni mazao, kwa sababu mazao yalipokuwa shambani, wakati yanakuwa Bwana alilinda, ukapanda mbegu ikamea, vikatokea. Kwa hiyo hiyo ni first fruit unampatia Mungu. Leo hatutaenda sana, lakini kuanzia Jumanne tutaingia deep zaidi. Natoa tu introduction kwa hiyo. Kwa hiyo tutaangalia zaidi, kuna mambo mengi ya kimsingi hapo, namna ya kutoa hiyo sadaka ya kwanza first fruit na namna gani ya kuifikisha ili Mungu aweze kukubariki na ukiwa mtii wa neno lake. Lakini kuna sadaka ya kupanda mbegu, kusow food, ambayo hiyo unaipata kama tulivyosoma pale katika Wakorinto wa pili hiyo sura ya 9 kuanzia ule mstari wa 6 kwamba apandaye haba atavuna haba na apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kwa hiyo hii inatuelekeza when you sow, una sow kwa imani, unapanda kwa imani, na sadaka yako unapoitoa unakuwa unaisemea kitu. Unaisemea kitu. There's something you want out of that sadaka. Kwa hiyo Mungu anakuwa anaangalia lile agano, jinsi unavyokuwa unaitolea ile sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kunawezekana umepita kipindi fulani kigumu na unataka kitu fulani Bwana akafanye. Kwa hiyo unakuwa na sadaka yako, basi unaitoa madhabahuni kwa Mungu, naye Bwana unainenea ile sadaka yako kwa mbegu ile unayoipanda, basi Mungu ni mwaminifu, yeye mwenyewe atafanya. Ukisoma katika Malaki anasema tumjaribu katika eneo hilo ambalo Bwana ameruhusu tu la kumjaribu kwenye kumtolea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutaichambua zaidi hiyo sadaka ya kupanda mbegu, na ambayo hii imeleta mabadiliko makubwa sana kwa watu wengi. There is a lot of testimony katika kupanda. Mtu amepanda kitu na Bwana ametokea, amekuwa mwaminifu katika the same timing na imetokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nitaweka angalizo pia hapo kwamba ni pia it's appreciation, lakini kwamba usije ukaweka tena timelines ukaona kija kitotokea, ni kwa sababu Mungu pia ana majira na nyakati zake. Kwa hiyo usije baadaye mtu akaanza tena akajikwaa kwa kuona mbona nimetoa alafu kuna kitu fulani hajakiona on time. Pia inakwenda na kalenda ya Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anatuwazia mema. Mawazo yake ni makuu sana, na anajua wakati gani na ni kitu gani akupe kwa wakati sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Nitaka niweke angalizo hapo, maana mtu anaweza akazimia moyo baada ya kuona ameweka mbegu kitu fulani akiwa na matarajio fulani, alafu akaona katika ule muda akitokea. Bwana Yesu asifiwe. Au kimetokea kwa namna nyingine ambayo you will never, wewe hujaweza kurecognize. Inabidi kuwa na Roho Mtakatifu pia ili akufanulie na kuchambulia what God has done to you. Naomba tuende kwa haraka kidogo. Leo ninazi outline tu, alafu kuanzia kesho tutakuwa tukichambua moja moja baada ya nyingine, tukienda into details kwenye hiyo sadaka. Bwana asifiwe. Lakini sadaka nyingine ambayo ya tatu na kwenda ni sadaka ya hisani, naita charity. Na charity mfano mkubwa ni ile Matendo 10, ile historia ya Kornelio ambayo alikuwa ameielekeza pale, ambapo alifanya vitu kwa ajili ya watu. Lakini pia tukisoma, kwa hiyo yeye alikuwa akifanya vitu kwa ajili ya watu, akitoa sala na sadaka zake zikasikika mbinguni. Kumbuka alikuwa ni mchaji wa Mungu, lakini bado alikuwa anakosa kumfahamu Mungu mpaka Petro ikabidi atumwe kwenda kwa ajili ya kumtolea huduma, lakini sadaka yake iligusa mbingu, ilizigusa mbingu, ikabidi atumwe Petro kwenda kuhudumia na wokovu katokea katika nyumba yake. So your sacrifice, sadaka yako inaweza ikafanya muujiza mkubwa katika nyumba yako unapokuwa unaifanya kwa uaminifu. Kwa unapoanzia nyumbani, unapoanzia kwa ndugu wanaokuzunguka, do something, Bwana pia atakugusa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna shuhuda nyingi ambazo zinatokea kwa ajili ya kuona uhitaji katika kanisa. Unaweza kuona uhitaji kwa ndugu zako kanisani, lakini pia unaweza kuona ndugu zako kwa jamii nyingine ya waamini na ukafanya kitu. Roho Mtakatifu akasema nawe. Bwana akupe macho ya kuona uhitaji wa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Na ukaweza kupanda mbegu yako katika udongo ulio mzuri. Bwana asifiwe. Lakini sadaka ambayo pia nitaiongelea kwa juma hili ni sadaka ya upendo. Sadaka ya upendo ambayo hii wanaita ni sadaka ya kawaida ambayo inaonyesha upendo wako kwa Mungu. Sasa hii inaonyesha kiwango chako cha wewe unavyokuwa, jinsi gani how you love God na jinsi unavyopenda the kingdom of God. Sasa hii iko general na ni normal, lakini inapima. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia ule mfano wa yule mama mjane ambaye Yesu alikuwa akiangalia wakati akitoa sadaka, alivyoona kwamba yule ametoa ile senti na wengine wametoa kwa kujivuna, wametoa kwa kushindana, lakini yule mama alitoa senti moja, lakini it was coming from the heart, Ndicho kile kitu tu alichokuwa amebaki nacho. Lakini hii pia watu wengine wameichukulia vibaya, watumishi wengine hata wame mistreat kwa kufanya kama kurob from people. Inatakiwa msingi wa neno ni cheerful giving. Bwana Yesu asifiwe, ambayo pia inapima kiwango chako cha jinsi unavyompenda Mungu wako. Kwa hiyo unatoa kwa upendo, unatoa kwa ukarimu. Sasa hii ina graduation, there are levels ambazo inabidi ukue. Kama ukiwa kiwango hiki, we expect you also be growing. Na unavyokuwa hautegemei pia kuona ukishuka. Tunaona hata hatua ukuaji wa mtoto anapoanza na tambaa, then anasimama, baadaye anatembea na tunamuona mpaka anakimbia. Lakini yote hii inaonyesha jinsi gani wewe unavyompenda Mungu wako. Kwa hiyo hata kiwango chako pia cha kujitoa kwa sadaka yako pia lazima uonyeshe ukuaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni sadaka hizi nne ambazo tutakwenda kuziangalia kwa pamoja juma hili, lakini nataka nikuachie neno moja la msingi nalo ambalo pia litatuongoza katika wiki hii. Ni kutoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 na mstari wa 24. Naomba nikuache hii Kutoka sura ya 20 na mstari wa 24. Biblia inasema hivi, msingi wa sadaka. Anasema hivi, utanifanyia madhabahu ya udongo, nawe utatoa dhabihu zako juu yake, sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani, kondoo zako na ng'ombe zako, kila mahali nitakapotia ukumbusho wa jina langu, hapo ndipo nitakapokujilia na kukubarikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona Mungu anaagiza, ni agizo. Kutoka 20 pale kuna amri 10 za Mungu, 24 anatoa maagizo, amri kuhusu kumtolea Mungu, kwamba utamfanyia madhabahu ya udongo, nawe utatoa dhabihu zako juu yake, sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani. All the sacrifice are being sent there, katika hiyo madhabahu utakayo ijengo. Kwa wapi tunatoa sadaka? Tunatoa sadaka madhabahuni kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So this is your altar. We give, tunatoa sadaka madhabahuni pale unapolishwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo tunapokwenda kutoa sadaka zetu pale Mungu anapokushukia, kwa sababu anasema kila mahali nitakapotia ukumbusho, inakaa ukumbusho, there is remembrance there at that altar, wa jina langu, hapo ndipo nitakapokujilia na kukubarikia. Kwa hiyo hapo unapoitoa sadaka yako ndipo kwenye ukumbusho, na Bwana anashuka hapo na kukubarikia hapo. Sasa kuna problem moja, mtu anaweza akawa na sadaka lakini unaitawanya, Leo umeiweka huku, kesho umetupa huku, kesho umeitoa madhabahu hii. You must have a specific home, a specific altar ambayo unaitoa sadaka yako. That's where your memory inakuwepo pale ya Mungu anakuja anakubarikia na kukujibu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuwa unaguswa, unapoitoa sadaka yako madhabahuni kwa Mungu, inafanyika kuwa ukumbusho, na Mungu anaiona ile sadaka, inanena ile sadaka, inasema Bwana ushuka na kukuponya mahali hapo. Tutaendelea kufafanua zaidi siku zijazo neno hili. Kuna mafundisho mengi sana hapa katika hii Kutoka 24. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu atubariki sana. Nimezi mention tu na kuzi outline sadaka aina hizo nne za sadaka ambazo tutaendelea kuzichambua moja baada nyingine kuanzia kesho Jumanne katika Morning Glory zetu, tukiendelea kujifunza zaidi, Roho Mtakatifu akitufundisha somo hili la utoaji, ili tukiendelea kumtolea Mungu kama ikiwa sehemu ya kumwabudu Mungu, lakini pia katika hilo Bwana ameamuru baraka katika utoaji. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu awabariki sana, muwe na Jumatatu yenye furaha na kuu kabisa. Naomba basi nimshukuru Mungu, nikutakie tuiombee siku hii iende vizuri, na Mungu akitubarikia makazini kwetu, Tukimtukuza Mungu. Naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunalibariki na kulinua jina lako. Asante kwa ajili ya wakati huu Mungu umesema nasi juu ya somo hili Bwana zuri kabisa la kukutolea wewe. Tunakushukuru Mungu kwa sababu Bwana katika hili Mungu tunakuabudu na kukuinua wewe mfalme, nawe Mungu umeamuru baraka katika maisha yetu. Mungu tunaomba Roho Mtakatifu akaendelee kutufundisha, akaendelee kutukumbusha, akaendelee kutuongoza, akaendelee kusema na mioyo yetu Bwana, ili Mungu tukaendelee kuwa waaminifu na kulitii neno lako, kwa ili Bwana ukaweze kutubariki na kuachilia mbaraka wako kwetu. Asante kwa sababu wewe ni mwema. Watoto wako Bwana, tunapokwenda katika shughuli zetu, tunaomba Mungu kaendelee kutulinda, ukatufanikishe maofisini mwetu, ukatufanikishe mashambani, kwenye maduka yetu. Bwana, kila mmoja Bwana, mbaraka wako ukaende pamoja nasi. Mungu umesema utabariki kazi ya mikono yetu, na neno lako ni amina na kweli. Hakika Bwana utakwenda kutubariki. Tunalinua jina lako na kulitukuza tukisema asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana naomba nikiamini, amen. Basi wakati huu baada ya neno la Mungu tunamshukuru Mungu, Mungu amesema nasi. Sasa ni wakati wa kumtolea Mungu sadaka kwa kulitendea kazi neno. Kuna namba zinapita hapo kwenye screen, basi unaweza ukatuma sadaka yako mahali hapo na Mungu atakubariki sana. Ziko hapo zinapita, basi wewe toa sadaka yako nzuri kabisa ukimshukuru Mungu kwa sababu ya jinsi ya Morning Glory hii ilivyoenda na neno la Mungu aliposema pamoja nasi. Mungu awabariki sana unapoendelea kumtolea Mungu. Asante sana.